Naam, leo tuko na ugeni ambao ni si wa kawaida, japokuwa inaweza kawa ni kawaida, lakini si wa kawaida. Na mtu huyo ambaye nazungumza naye leo mchana wa leo ni mheshimiwa, mimi niruhusu nimuite mheshimiwa, bado ni mheshimiwa bado, Joseph Mbilinyi ambaye tunamfahamu kwa majina mengi, ambaye mengine atakuja kutaja yeye mwenyewe, mengi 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 mengine siyakumbuki, lakini anayafahamu yeye mwenyewe, atakuja kutuambia kila jina lilianzia wapi likaishia wapi, pia yote atakwambia.
Kweli mengi.
Lakini mwanzo, kabla hatujafika huku kwenye haya majina, wiki iliyopita siku kama ya leo alizindua kitabu. Kitabu hichi hapa ambacho kinasema The Autobiography, Sugu, Mziki na Maisha, From the Streets to Parliament. Sugu, karibu.
Yes. Asante sana.
Naam.
Asante sana.
Kitabu umezindua.
Yes.
Ni mara chache sana wanamuziki wa kwetu hapa wanaandika vitabu.
Yeah, actually sio wanamuziki tu, kwa sio haijakuwa tabia sana ya watu mashuhuri kuandika vitabu katika nchi yetu.
What was it?
Hata mimi ni kati ya watu wa kwanza kuandika vitabu. Hichi kitabu mimi nimeandika kabla hata wazee ambao wameandika hapa vitabu katikati, vitabu vyao vilikuwa havijaandikwa bado. Kwa hiyo swala la kuto kuandika vitabu sio tu kwa wanamuziki kwamba halipo.
Naam. Naam.
Ni swala ambalo lina upungufu hata kwa watu wengine mashuhuri kama viongozi, lakini sio kitu kizuri, kwa sababu mtu yoyote ambaye una mafanikio fulani ya kufika kujulikana na watu, ni lazima ushare historia yako, au ni vizuri ushare historia yako na jamii, ili watu wengine wapate kujifunza njia ulizopita kwa namna moja au nyingine.
Naam. Je, katika hichi kitabu tunatarajia kupata historia ya Sugu, harakati zake, mafanikio yake, labda na failures zake kama zipo humu humu katika maneno yako wewe mwenyewe.
Yeah. Kushuka na kupanda. Yeah, kwa sababu hichi kitabu nimeandika mimi mwenyewe.
Naam. Na hiyo inaleta advantage gani unapokuwa umeandika wewe mwenyewe na sio kusubiri watu wengine waandike?
Yeah. Ghostwriter. Ni kwamba yani ukiandika mwenyewe ina maana yani sincerity ile inakuwa ya hali ya juu sana. Ile udhati, ule udhati unakuwa ya hali ya juu sana, kwa sababu nilivyokuwa naandika nilikuwa kama naongea na mtu lakini naongea na mwenyewe.
Naam.
Yani najipa taarifa mwenyewe, najikumbusha mwenyewe. Nilikuwa naandika tu mtiririko wa kila kitu ninachokumbuka. Then nikaja nikapanga katika mpangilio wa kitabu, nikapeleka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ili wanisaidie kuhakiki, kupitia, wakakipitia.
Okay.
Kwa kweli correction walivyofanya labda ni 00.01, lakini otherwise walisema kwamba wamependa uandishi wake, kwamba ni uandishi wa namna tofauti kidogo kutokana na nasimulia kama vile namsimulia mtu story kijiweni.
Naam. Sawa sawa.
Yes.
Ambayo inaleta feeling fulani kama anayesoma hiki ni kama anazungumza na wewe.
Yeah. Yes.
Sawa sawa.
Kuleta mazao.
Mziki umeupiga, umefanikiwa, watu wamekukubali nje na ndani ya nchi. Wewe unasema sasa hapa nahitaji kuwakilisha wananchi zaidi, naingia bungeni.
Yes.
How easy or difficult, hii kitu ilikuwa na ugumu gani au urahisi gani kuaminisha watu? Maana mimi kama historia yangu inanisabu vizuri, wewe ndio uliokuwa mwanamuziki wa kwanza au hip hop wa kwanza kuingia bungeni kwenye nchi yetu Tanzania.
Sio nchi yetu, duniani. Go Google. Nenda kwa Google. Duniani mimi nilikuwa wa kwanza, wa pili alikuwa msimu mmoja Elroy somebody wa Poland. Watatu akaja Professor J, na baadaye nadhani Nonini na nani?
Chagua.
Yeah, Chagulanyi. Yeah. Kwa mimi nilikuwa wa kwanza duniani kwa hip hop.
Ilikuwa na ugumu gani au urahisi gani kufikia fit hiyo? Sasa siku ile unaposema sasa mimi nafanya maamuzi leo, nataka kwenda kupata uwakilishi.
Ilikuwa ni mkusanyiko wa mambo, dhamira binafsi, lakini pia ushawishi.
Okay.
Mnyika alinishawishi sana.
Kwamba you can do it, John Mnyika.
John.
Na Mnyika alinishawishi kuanzia toka 2004 kwenda 2005.
Okay.
Nakumbuka 2004 nimerudi kutoka Uingereza, nilikuwa na nifungua kampuni Dewaka Entertainment, nikawa na ofisi pale Mwananyamala pale Biashara Complex. Mnyika akaja pale ofisini siku hiyo kuniambia kwamba ana ujumbe wangu kutoka kwa mwenyekiti Mbowe kwamba natakiwa nikasaidie kuhamasisha vijana. Na wakati ule mwenyekiti Mbowe alifanya juhudi sana ku recruit wanafunzi wa vyuo kuingia Chadema. Sasa alipopata ile cream ya wanafunzi wa vyuo, akawa sasa anahamia kutap mitaa.
Kwenye mtaa.
Sasa katika watu walioona kwamba wangesaidia kutap mtaa, aliona mimi ni mmoja wapo. Kwa akanitumia ujumbe kupitia John Mnyika akiwa kiongozi wa vijana wakati ule. Akaja Mnyika akanishawishi sana ile 2004, lakini wakati ule nikamwambia sikuwa tayari kwa sababu bado nilikuwa niko nimejitegesha.
Siko tayari.
Nikamwambia bwana, siko tayari kwa sababu kadha wa kadha kadha wa kadha. Moja hapo nikamwambia bwana, ndio nimeanza tu biashara, nataka waje jamani zingue. Akasema mbona mwenyekiti Mbowe anafanya biashara wakati ule, mbona mzee Ndesambura anafanya biashara, usiogope we njoo tu. Lakini sikuwa tayari kwa sababu nilikuwa bado niko nje ndani. Na kweli 2006 nikaondoka tena nchini, ambapo nikakaa nje kwa miaka 4 kabla sijarudi 2010. Sasa nikiwa sasa nimepata maarifa, kwanza nimekuwa umri umeongezeka, pili nimepata maarifa ya siasa kwa kushiriki direct na indirect kwenye kampeni za Obama 2008 nikiwa niko Marekani, ambazo zilini influence sana.
Naam.
Ni kutoka mtu ambaye sikumtarajia, chotara kutoka Kenya, mwenye damu ya Kenya anagombea urais Marekani. I was like, come on Obama, are you serious? Mpaka naona anavyopanda chati inavyopanda, mbinu anazotumia zile za grassroots mpaka kuja kufikia kushinda urais wa Marekani. I was like, huh? I could do the same. Na nikafanya kitu pale Mbeya, grassroots campaign. Nikafanya kitu Mbeya. Kwa hiyo niliporudi sasa ile 2010 nikawa psychologically niko tayari.
Prepared, yeah.
Na bahati nzuri Mnyika naye akaja tena akaniambia, okay, ulisema bado, sasa hivi naamini tayari na sasa hivi sikuachi. Nikamwambia sawa, tutakuja kuongea kwa sababu nina safari kidogo ya kwenda Namibia. Akaniambia hutaki kwenda Namibia, ratiba zinaanza wiki ijayo. Hiyo ilikuwa ni kama Ijumaa, ambia ratiba za uchaguzi zinaanza siku ya Alhamisi. Ilikuwa zinaanza Alhamisi next week. Kwa hiyo ikabidi pale ni plani Jumatatu kwenda kuchukua kadi ya chama, kwa sababu mimi kwa miaka yote hiyo nilikuwa mfuasi, lakini sikuwa mwanachama.
Ukuwa mwanachama.
Nilikuwa sijawahi kuwa mwanachama wa chama chochote, ukiacha ushabiki wa kusukuma gari la Mlema. Katika wale vijana watu waliosukuma gari la Mlema Jangwani 95 nilikuwepo pale. Nilikuwepo kweli. Kwa hiyo ukiacha hiyo sikuwahi kuwa na chama mpaka nilipokuja kuwa rasmi mwanachama wa Chadema hiyo 2010. Baada ya hapo zikafuata taratibu nyingine. Haikuwa ngumu kwa sababu kwanza chama kilikuwa na support. Support sio lazima financially. Wewe mwenyewe ukiwa kiongozi, mimi nashangaa tu chama hakikunipa hela. Kama wewe ni kiongozi unaendaje kuomba kura kwa watu 100,000 ushindwe kuorganize watu 1,000 wa kukuchangia shilingi 10,000 10,000 ya kupata hela kampeni? Wewe mjanja mjanja wewe, lazima uwe na uwezo wa kuorganize watu wa kukusupport kampeni, kwa sababu kampeni ya watu, ubunge ni wa watu. Kwa hiyo washirikishe watu kwa namna yoyote, kama wanataka uwe watakusupport tu kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ridhaa inatoka kwao.
Ina maana ridhaa inatoka kwao.
Kwa hiyo tukaenda kwa wananchi 2010. Mapokeo yalikuwa makubwa sana. Nilishtuka sana mimi mwenyewe mkutano wa kwanza kwamba hapa inakuwaje. Nikapanda pale nikaona nondo zinatoka, kwa sababu nilifanya research, nilikuwa na dhamira. Dhamira yangu kuu ilikuwa ni kufanya jiji la Mbeya liwe jiji kama majiji mengine, sababu tulikuwa ni jiji, lakini by that time inaenda mji Mbeya nzima, urban pale town, barabara za lami zilikuwa hazivuki kilomita 11, zilikuwa 9 point something, hazivuki kilomita 11. Nikawa nasema, ikawa ni ajenda yangu kwamba sikubali, hatuwezi Mbeya kuitwa jiji Kodi zetu zimetransform kuwa za kijijijiji, lakini hali yetu ni ya manispaa. Kwa hiyo either watusikilize nikaongee, tuweke haya mambo sawa, au la waturudishe tuwe manispaa, tuishi kama manispaa. Hizo zilikuwa ndio za ajenda zangu, watu wakanielewa, tukanyanyuka mpaka leo hatujachokana na Mbeya.
Naam.
Yeah.
Any disappointments?
Any disappointment kwenye ubunge wangu?
Naam.
Disappointment ni ile kuninyang'anya tu nani ushindi 20 na 20, lakini other than that niko poa kwa sababu najua niko bado kwenye mioyo ya wananchi, hilo sina doubt nalo. Najua Mbeya bado iko behind me. Na mimi niko tayari na najiona niko blessed kwa hilo. Wana Mbeya bado wananipa nguvu, bado naheshimika kwenye hii nchi, bado naheshimika kwenye chama changu. Yes, kwa kweli sitaki kuomba zaidi kwenye maisha ya siasa, na ukizingatia sasa nchi inatulia, angalau kisiasa, angalau watu wanakaa mezani wanazungumza sasa, angalau unaweza ukamuita president kwenye concert ukamwalika akaja, na mimi ni Chadema, lakini sio tu Chadema, siko hata bungeni, sio hata mbunge unaona, sio. Kwa hiyo bado nchi inatupa nafasi, na hizi ni baraka sana kwa kweli. Bado nchi inatupa nafasi na sisi tuko tayari, na ndio maana unaona nachukua initiatives hizi zote nazochukua, kama vile kuhakikisha kwamba miaka 30 hatuchomi nyama barbecue kusherekea, bali tunafanya kitu chenye uzito ambacho kitasaidia kuretrieve hata historia mbalimbali. Naona hizi interview tunakaa tunaulizana maswali, tunarudi kwenye kumbukumbu, zikirudi zikiwa highlighted kwa watu, ina maana watu wanakuwa sasa wanakaa sawa sawa, kwa sababu hakuna future bila past. Tukisahau past ndo anatoka kijana juzi naye anatoka mbele anasema legendary. Sasa ukishakuwa hivyo, watu wa kimataifa wanaoelewa legendary ni nini wanasema basi Tanzania haina malegendari, kumbe malegendari tupo, tunauza chai na maandazi kule Desteli ya Mbeya.
Hawana kazi. Yuko kijana mmoja daktari amemaliza udaktari, amesajiliwa na baraza la madaktari, lakini yuko pale Uyole, mwanampiga kura wangu anauza vocha za kurusha. Daktari ambaye amegraduate, amesajiliwa na baraza, yuko mtaani anauza vocha kwa sababu hakuna ajira. Kwa hiyo hii ni tatizo sana, inabidi tuangalie namna gani tunaongeza nguvu ya kuajiri.